Hawa polisi na CCM yao wametuzoesha kuzika wakwetu kipindi cha uchaguzi. Sasa kwa sababu tumechoka na huyu adui hatumwachii Mungu, tumechoka kumlilia Mungu, ni wakati na wao wazike wa kwao, ndo waone kwamba tupo na serious na nchi na tunataka kuwakomboa. Jamani, hey, adui unayemudu usimwachie Mungu. Narudia tena, adui unayemudu usimwachie Mungu. Hawa polisi na CCM yao wametuzoesha kuzika wakwetu kipindi cha uchaguzi. Sasa kwa sababu tumechoka na huyu adui hatumwachii Mungu, tumechoka kumlilia Mungu, ni wakati na wao wazike wa kwao, ndo waone kwamba tupo na serious na nchi na tunataka kuwakomboa. Sasa hivi kama mbwai ile mbwai, hizi stori za kwamba sawa tumeshindwa tusubiri uchaguzi, tumekataa. Tunasikiana eh? Tumekataa. Sheponda mkutano uliopita alisema hivi, ukiambiwa ukae mita 200 mwambie kakae wewe.
Wote ambao mnasema ya kwamba Oktoba tutatiki, mimi miongoni mwao mnitoe kabisa. Mimi siwezi kupiga kula hata kidogo. Hii serikali ambayo watu wengi wamepotezwa, wametekwa, wameuawa, watu wanaumizwa kwa kila namna, alafu nitoe muda wangu niende kutiki? Namtikia nani na ili iweje? Juzi wanachadema wameenda pale mahakamani, walikuwa wanapigwa virungu Tanzania, wanapiga lipunda kama sio wanadamu. Alafu eti tutumie muda wetu twende kutiki. Uwezi ukawa na akili timamu ukasema tutatiki Oktoba. Huo ni ujinga. Je, tuendelee kuwatikia hao ambao hawana huruma, hawana utu, hawana namna zozote ambazo ni za huruma kuwahurumia wengine? Wao tu vyeo tu, wanufaike tu wao. Mimi siwezi kutiki, na uwezi ukawa na akili timamu ukaenda kutiki. Unatikia ili watuue, watumalize hawa watu hawa. Nauliza swali, watumalize?
Eti Mama Samia anatembea nchi anaomba kura. Nani Tundu Lissu yuko ndani, maskini wa watu amepigwa risasi, serikali ambayo haina huruma
akamwita njoo.
Na Tundu Lissu ni mwiru waitu wa bakuli hano. Tundu Lissu akifunguliwa, ukimcheki utamhurumia, ana marisasi katika mwili wake. Sasa unaenda kushindana na nani? Mpina akajitolea kupitia ACT, wakamwekea pingamizi ambaye angeweza kuongoza, angeshindana na Mama Samia, wamemwekea pingamizi. Je, alipokuwa CCM kwani hakuwa na sifa? Kwani akija hapa inakuwaje?
Sitakuogopa, unijie na mabomu, unijie na kisu, unijie na sime, unijie na mbwa, unijie na walinzi. Mimi sitakuogopa wewe mjinga mmoja. Tuanze kuishi kwa mashaka kwa sababu ya mjinga mmoja eti mtekaji. Mimi siogopi, siogopi hata kama ni watawala mko nyuma ya haya mambo. Mimi hamunitishi nyie. Mimi sitatishika, nitawakemea na nitawaambia huu ujinga mwache. Haya maisha mwache. Kwani usipotenda, Biblia yenyewe inasema usipotenda mema hautapata kibali. Usipotenda mema wewe hautakubalika na Watanzania mpaka upite njia ya kuteka, kusumbua watu. Mimi nikwambia kama ishivyo Mungu, huu upumbavu hautaendelea. Hautaendelea hata kama nitauawa, hata kama nitatekwa, hata kama nitapotezwa, lakini huu upumbavu sitakubali uendelee. Sitakubali. Sitakubali upumbavu kama uendelee. Ujinga, wajinga wachache ambao mna akili mbovu.
Hivi tunaanzaje kumpinga Polepole kwa alichokisema? Tunaanzaje kwa mfano? Polepole anatuambia kwamba tume ya uchaguzi, mamlaka ya NIDA, CCM, hivi vitu vimeunganishwa, vimekuwa mfumo mmoja. Tunaweza kupigishwa kura pasipo sisi kupenda, pasipo sisi kupiga. Kwa nini tumpinge? Na anachokisema Polepole tayari tunakiona na matokeo yake tumeshayaona katika siku hizi za nyuma, na kinachoonekana na anachokisema tukilinganisha, jibu linakuja ni ndio. Tunaanzaje kupinga? Alafu isitoshe huyu mtu anayesema hivi amewahi kuwa mbunge CCM, amewahi kuwa katibu mwenezi CCM, amewahi kuwa balozi CCM, na mpaka anajiuzuru amekuja kutuambia haya.
Jamani, Watanzania tutumie akili vizuri. Kama ni wakati ambao Mungu anasema na sisi na kutuonyesha uwezo katika taifa hili, ni wakati huu.
Wanahubiri amani yenye virungu ndani yake. Wanasema tumeandaa jeshi la polisi, polisi jiandaeni, usalama tunautaka, usalama na amani ya kweli. Wanazungumzia amani bila kutenda haki. Amani ni tunda la haki. Huwezi kuzungumza amani bila kutenda haki. Amani waliokuwa wanaihubiri jana Zanzibar ni amani ya aina gani hiyo? Amani ya watumishi wa umma wanaotokana na CCM ambao wamekuwa miungu watu.
Oya, no reform, no election. Sema no election. No reform, no election. Hatumtaki Mama Samia bro. Oh, kwani unampenda?
Sipendi.
Unampenda?
Sipendi.
Hii barabara miaka ngapi haijatengenezwa?
Miaka mingi sana.
Mpaka sasa hivi haijatengenezwa. Unamkubalije?
Siwezi kumkubali.
Watu Bondo wamefukuzwa, unamkubalije?
Siwezi kumkubali.
Wai kwa Masai huko wanafukuzwa, unamkubalije?
Simkubali.
No reform, no election. Mama Samia usije Tanga, hatukutaki. Mimi simtaki Mama Samia, nimesema ukweli.
Na mimi simtaki.
Nimesema ukweli.
Na mimi naongea ukweli.
Mama Samia hatumtaki. Kwani ni vita?
Sio vita.
Hatumtaki Mama Samia, no reform, no election. Hatukutaki mama yangu.
Ndio sheria.
Pigania watu kwanza. Watu wanalia wengi, Bondo wamechukua hapa, watu wamechomwa manyumba zao.
Yeah.
Mama Samia, mama hauongei, hautokei.
Samia Suluhu anaona usiku mchana ama anaona mchana usiku.
God have mercy upon us.
Sahii Samia Suluhu Tanzania wanamuonyesha vituko, wanamuonyesha usiku mchana ama mchana usiku ha? Tanzania wameamua no reforms, no election. Samia mahali popote anaenda anaambiwa no reforms, no elections. Mama, tulikuambia utalaumu nani? Utalaumu wa Kenya kwa sababu ulisema wa Kenya huwataki Tanzania, wanaenda kufunza Watanzania tabia mbaya. Saa hii huko hakuna Wakenya na Watanzania wenyewe wanakwambia no reforms, no election. Wamepanga demonstrations, maandamano huh? Tarehe 29. Jirani ameamua na jirani, usituangushe, usipange maandamano ukatae kutokea. Msiongope, nimeona wameanza kuwatisha. Msiongope, tokeni mupambane na wao, teteeni nchi yenu, na kikiumana, tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, tuko tayari. Mama amezoea, amewazoea. Kama mtu anataka kuongoza watu kilazima.
Sasa sisi sio wendawazimu kiasi hicho, hatujafikia hiyo level. Tumefikia level ya kuboresha sheria zetu za kiuchaguzi ili hawa wanaoua watu tuwaweze kuwadhibiti. Kwa hiyo lengo la vyama vya siasa ambavyo vinataka reform ni kwa sababu wamechoka na mauaji, wamechoka na vijana wao kutekwa, wamechoka na vijana wao kufungwa jela kwa sababu ya uchaguzi.
Wakati wa kufanya maamuzi sahihi ni sasa. Wakati wa kukataa kupelekeshwa na watawala ambao wanajinufaisha matumbo yao ni sasa. Usisubiri kesho, asikudanganye mtu, maana wao wamekaa na matumbo yao. Wananchi wakilalamika, utasikia kwenu wazalendo. Vipi wenyewe walale na njaa watakuwa wazalendo? Vipi wenyewe wadhulumiwe mali zao watakuwa wazalendo? Kwenye swala hizi hatuhitaji uzalendo kabisa. Haya, nimemaliza, tukutane tena.
Constable Kenya